Karibu, hapa ni nyumbani. Hii ni Crown Media. Kwa mara ya kwanza kabisa wakati anaondoka Tanzania alikuwa kijana mdogo kabisa mwenye matamanio na nia ya dhati ya kuwa mtangazaji mkubwa baada ya kumaliza kila kitu Tanzania. Akaenda nchini Uingereza, akajaribu bahati yake na hatimaye akaajiriwa kwenye shirika kubwa la habari duniani, BBC. Miaka 20 baadaye amerudi Tanzania kwa ajili ya kuendeleza pale alipoishia na kurudisha uzoefu wake. Hapa nipo na gwiji kweli kweli, mfalme. Na hii ni interview yake ya kwanza kabisa anafanya baada ya kutambulishwa rasmi kuwa mtangazaji au mfanyakazi rasmi wa Crown Media. Salim, habari?
Nzuri sana Teme, safi kabisa.
Uko vizuri? Unajisikiaje kuwa hapa?
Najisikia kuwa niko nyumbani na rasmi kabisa kuwa nyumbani, na kama tunavyosema kwamba hapa ni nyumbani na mimi nimerudi nyumbani, kwa hiyo niko nyumbani.
Kwa mara ya kwanza unasikia hapa ni nyumbani, kipi kilikuja kichwani mwako?
Kwa sababu niliamua kurudi nyumbani, na unaporudi nyumbani huendi kwa jirani, unakwenda moja kwa moja nyumbani kwako, na ndicho ambacho nimekifanya.
Umefanya kazi BBC miaka 20. Mwezi mmoja uliopita tuliadhimisha miaka 20 ya kuwa kwenye industry ya Rais Alikiba. Unafahamu wakati wewe unaondoka kwenda UK kufanya kazi, yeye ndo alikuwa akianza muziki. Umerudi leo hii unafanya naye kazi pamoja. Unajisikiaje?
Najisikia faraja sana, na katika moja ya mambo ambayo yalinivutia tulivyozungumza na nikaona mradi wenyewe na nikasema mradi unaovutia ni mradi ambao unasisimua, pengine katika miradi yote ambayo watu walikuwa wamependekeza nifanye nao kazi. Kwa hiyo Mfalme Kiba alipokuja akaniambia, Mfalme Kikeke, unaonaje tukikaa chini tukatengeneza himaya yetu? Na nikaona ni jambo jema sana na ni furaha sana. Amefanya kazi kubwa sana Alikiba kuweza kupeleka mbele muziki wetu wa Bongo Flava, na ni faraja sana kwangu kuweza kufanya naye kazi na tukasogeza mbele, wakati yeye anabeba upande wa muziki na mimi nikiwa nabeba upande wa tasnia ya habari.
Ipo video yenu moja mlishuti zamani sana mkiwa Uingereza pale.
Ndio.
Ukishuti mimi ni mkali wa utangazaji, huyu ni mkali wa kuimba. Imepita miaka mingi sana, nadhani ilikuwa mwaka 2017, leo ni 2020. Ukiitazama ile video kuna vitu gani vinakuja kichwani mwako?
No, tulipokutana pale na wakati huo yeye ndo mkali wa mashairi, tunamuita mimi mkali wa habari, na tukasema tukae pamoja tutoe kolabo ya hatari, ya kolabo moja ambayo ni ya hatari sana. Lakini kitu ambacho tunasema pale ni kwamba ni swala la ubunifu. Tumeingia katika enzi ambayo ni enzi ya kidijitali, ni enzi ambayo inahitaji ubunifu mwingi sana. Na tulivyokuwa studio bila kupanga, tukawa tumekaa tu tukasema baada ya kufanya mahojiano yale ambayo yalitoka kwenye kipindi, halafu baadaye tukasema tufanye kitu kimoja ambacho ni chepesi kwa ajili ya haya majukwaa ya mitandao ya kijamii, kwa sababu pamoja na kuwa majukwaa haya ndio yanachukua usukani sasa hivi katika maisha yetu, lakini kuna lile swala ambalo unaweza kusema hata ni nembo yangu ikanifikisha hapa nilipofika. Kuna swala fulani la kuchukua kiti cha nyuma na kufanya wepesi na kufanya mzaha katika mambo ambayo yanastahili kuwa ya mzaha, kwa sababu tunapoishi duniani haina maana kwamba kila kitu ni cha kuwa makini. Kuna wakati mwingine inabidi kufurahi, na hata ukiangalia kwa mfano mtandao wa Instagram ulianzishwa zaidi kwa ajili ya burudani, ingawa mambo yanabadilika sasa hivi na unaona kwamba mtandao huo unatumika hata na vyombo vikubwa vya habari kwa ajili ya kuwasilisha ujumbe na kuwasilisha habari, lakini madhumuni yake hasa ilikuwa ni kupata burudani, kustarehe, na ndio tunaendeleza mwendelezo huo huo.
Zilipigwa simu nyingi sana. Kwenye economics wanasema demand inapokuwa juu na price huwa mara nyingi inaongezeka. Wewe ni mtangazaji sasa hivi, pengine unalipwa fedha nyingi zaidi, most expensive mtangazaji.
Kweli? Ngoja ni Google.
Unalizungumziaje swala hili?
Nadhani inafika wakati si swala la maslahi hasa ya kifedha ndio linakuwa kipaumbele. Kinachokuja ni kwamba malengo yenu hasa ni nini? Mnataka kufikia wapi katika kazi ambazo mnazifanya? Kwa hiyo nadhani tulipozungumza na Ali hasa kutokana na mradi huu, nikamsikia, nikaona maono yake, na alikuwa anafanya vitu ambavyo hata mimi nilikuwa nafikiria kuvifanya. Kwa hiyo nikaona tukiunganisha nguvu zetu pamoja, Matumaini yetu ni kwamba tutafika mbali na tutasaidia, kwa sababu kuna moja ya mambo ambayo tumezungumzia ni kujaribu kuisaidia tasnia yetu ya habari hapa Tanzania, tasnia yetu ya muziki hapa Tanzania kwa kutumia uzoefu ambao sisi tunao, na ni matumaini yangu kwamba tutaweza kufanikisha hilo. Kwa hiyo linapokuja swala la maslahi, kuna simu ndio ziliita, zipo zilikuwa zina maslahi mazuri, zipo ambazo hazikuwa na maslahi, lakini nadhani mradi ambao umenivutia sana wa kuweza kufanya nao kazi ni wa Crown, na nilivyotizama tu jinsi ulivyo nikasema sihitaji kufikiria mara mbili.
Tutakuona kwenye TV zaidi au kwenye redio zaidi?
Nadhani vyote, kwa kuanza nitakuwepo kwenye majukwaa yote. Tutaanza na radio, halafu baadaye tutakwenda kwenye TV. Na kitu ambacho kinafanyika ni kwamba kwa sababu moja ya mambo ambayo nilitaka kuyafanya sana niliporudi Tanzania ni kujaribu kutumia uzoefu wangu kuweza kuzalisha vipaji vingi zaidi. Kwa hiyo ninachokifanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba tunachukua vijana kama wewe na kuhakikisha kwamba tunawapa uwezo, tunawajengea uwezo na kuwasogeza mbele kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na hata kwenda katika hatua za kimataifa. Na mimi wakati huo huo nakuwa napiga hatua za taratibu za kutoka kwenye taa hizi ambazo zinatumulika na kuruhusu kizazi kipya kiingie na sisi tuweze kuchukua majukumu mengine.
Kingine kuja. Na nzuri kabisa. Kuna mtu ambaye anatamani kukusikiliza, alikuwa na shauku ya kujua Salim atakwenda wapi. Sasa hivi ameshafahamu anakwenda wapi. Unamwambia nini?
Nasema karibu nyumbani. Crown ilinichagua na mimi nikaichagua Crown. Kwa hiyo nadhani tujumuike tuone jambo ambalo tunataka kulifanya, na moja ya watu ambao watatusaidia sana ni wadau wetu ambao watakuwa wanatusikiliza na sisi tutawasikiliza wao, kwa sababu sisi tutatoa kitu chetu, na maoni yao ni muhimu sana kutuambia mwelekeo gani ambao tunachukua, na tutamsikiliza kila mmoja ambaye atajaribu kuwasiliana na sisi.
Unapenda sana burudani. Top 5 yako ya nyimbo bora za mwaka jana.
Nitazifanya katika kipindi changu cha kwanza, kwa sababu hapa nikikaa sasa hivi nitataja zote za Alikiba na
Basi tupe 5 bora za Alikiba unazozipenda za wakati wote.
nafikiri moja bila shaka yoyote itakuwa ni Cinderella, na hii nitaitolea maelezo kidogo, kwa sababu kipindi kile wakati wimbo huo unatoka ulileta mabadiliko makubwa sana duniani katika muziki wa Bongo Flava. Na sisi wakati huo ambao tunaishi nje ya nchi, katika nyimbo ambazo ulikuwa unahisi uko karibu, ukizisikiliza unahisi uko karibu na nyumbani, ni Cinderella, na mapinduzi makubwa sana ule wimbo ulileta. Kwa hiyo huo ni namba moja yangu. Namba mbili, usiniseme, na huo naupenda kwa sababu na mimi pia huwa napenda kula.
Unapenda kula.
Hizo tatu, sikiliza katika, nimetaja mbili ndio, naenda sitaji ya tatu wala ya nne wala ya tano, nitakutajia, sikiliza kwenye kipindi changu kipya.
Umetaja 2. Baada ya 3. Sawa. Sawa, vizuri kabisa. Swali la mwisho hili liko nje kidogo. Wewe ni mpenzi wa Simba sana. Kuna mashabiki wa Simba wangetamani kusikia downfall ya Simba. Unadhani nini kifanyike?
Siwezi kuita downfall kwa sababu ukitizama kwenye msimamo wa ligi haiko mahali ambapo inakaribia kushuka daraja. Kwa hiyo huwezi kusema ni anguko, unaweza kusema ni kwikwi. Na nikitizama katika mtazamo wa kiuandishi au kisoka ni kwamba timu kubwa pia huwa zinapitia kipindi kigumu. Sasa jambo la muhimu ni kwamba inatokaje kutoka kwenye kipindi kigumu na kurejea katika ubora wake. Kwa hiyo bila shaka yoyote nina imani na watu ambao wamepewa mamlaka ya kuongoza club kwamba wanachukua hatua zinazostahili kuhakikisha kwamba club ya Simba inarejea mahali ambapo inastahili na ni kileleni. Kwa hiyo lazima kutatokea, lazima hatua zitachukuliwa za kuhakikisha kwamba hilo linarejea. Ni kitu cha kawaida sana, na tumeona klabu kubwa duniani zikitetereka, na zile kubwa kabisa huwa zishuki daraja, lakini zinaondoka katika kuongoza, na hiyo inakuwa ni chachu pengine ya klabu. Unajua, mara nyingine ukiwa umeshinda sana unakuwa umeshazoea kushinda, alafu unashindwa kushinda kwa sababu Umeshashinda sana.
Mwendelezo. Mwendelezo.
Kwa hiyo ile hatua moja inakuchukua kukupeleka nyuma inakuwa kama inakuzindua ili uweze kurudi mbele. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba hatua stahiki zinachukuliwa na kwamba klabu ya Simba itarejea katika ubora wake, na tunajua kabisa kwamba Simba bora inaleta Yanga bora pia, na kwa sababu hawa ni mahasimu, na najua sasa hivi kuna klabu nyingine ya Azam ambayo imejitokeza, lakini hata mahasimu wenyewe wa Simba, Yanga hawatafurahi kama Simba haitokuwepo. Kwa hiyo nina uhakika kwamba Simba itarejea katika ubora wake, na klabu hizi mbili ndo zimepaisha sana jina letu, zimepaisha sana ligi yetu, na ni matumaini yetu kwamba tutaendelea kusonga mbele na kufika kuwa katika moja ya ligi, kuwa ligi bora zaidi Afrika, na vilabu vyetu hivi viwili hususan na Azam ambayo pia inakuja, vikawa ni vilabu vikubwa zaidi barani Afrika.
Kabisa. Salim, asante sana. Itazame kamera, wape kionjo kidogo watazamaji wa Crown Media.
Kuna kamera ngapi? 1, 2, 3, 4, 5.
Twende hapo.
Crown. Mmeweka shilingi ngapi kwenye hizi kamera? Hata sijui nitazame hivi. Hii hapa sio?
Yes.
Moja kwa moja kutoka Crown FM, mimi ni Salim Kikeke, karibu katika ya Kikeke. Tutakuwa na saa 3 za panda shuka za kuitizama dunia na kusikia nini kinaendelea. Ogopa kuionyesha kwa sababu watu watacheka sana. King!
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.